Okay guys, welcome back to my YouTube channel. This is Lawrence together with Bosco. Leo amekuja mali niko wakati huu ili at least tuone suluhisho kulingana na kila ambacho inatendeka wakati huu. So before tuendelee na hizo mingi, Bosco, hebu greet fans.
Mhm. Hello people from the Royal Family, tumemisiana sana, imekuwa long sija post, my channel was hacked blah blah blah, so kuna channel mpya hapo chini. Ingie tu kwa community, there is a new channel you can subscribe, tufike 1K views, 1K subscribers na tuendelee kupost.
Okay, for that matter guys, mi pia ningewawia tu radhi, at least enda tu kwa Bosco Show, naona ameandika hapo 1 million views, but hiyo views anatamani ile afikia hapo. Simfanye kitu, fanyeni kitu, subscription ifike 1000 na mwendo iendelee hivyo. So for now, Bosco, I've been stranded and I've been writhing in pain according to what is happening in my brother's house. I don't know what the solution that we should be taking.
Unajua kwanza hata mi sijafika kwa Riaga juu nimekuwa nikimpigia simu na hashiki. Nimejaribu kumreach hafikiki,
Unampigia na hashiki.
hashiki simu yangu. Sasa unajua siwezi enda tu, ni rafiki yangu sikatai, na watu wanasema nikienda na kupossess hizo vitu zinaweza niingilia. Unajua Riaga is a prayerful man, na kama ile ni shetani na imemuingilia, unajua sasa itakuwa ngumu sana juu it's so hard juu hatujui nini exactly iko ndani yake. Juu Riaga hajai fukuza Doreen, Riaga hajai kuwa mtu mbaya hivyo. Unaona? Mi nimeona tu oh, vita vita, so watu wananiuliza mbona sijafika and nitakuwa huko kesho. So
Like brother, I'm seriously, yani I'm stranded. I've been looking here and there ili nione tu nataka kutatua hii shida ya bro wangu aje. 'Cause me I can't let Doreen go.
yeah, we cannot let Doreen go. Hata nimeongea na watu kadhaa, nimeongea na kina Raf. Leo nasikia pastor alienda huko na Riaga amejaribu kuombewa, ameombewa, ameombewa and hata si tunaomba tu Riaga arudi okay and watu wache kuongea huko nje ati oh, sijui Riaga is a bad guy, no. Sijui oh, Riaga kuna mtu mwingine maana anafukuza Doreen. That guy is possessed. So unajua kitu na kuwa possessed ni God tu ndiye ana solve.
Yeah.
Juu hata wewe niliona ulifika huko, ulijaribu kumuongelesha, amekufukuza, mmepigana and hizo stuff mingi, but at least ako alive. Na Mama Doreen pia alikuwa possessed. Juu tulimtembelea siku ya mwisho, alikuwa mgonjwa, ako na body rashes and blah blah blah.
But according to me bro, there before there was an incident that took place. Ukiangalia vizuri bro yani aligeuka tu venye wakati huu sasa hivi ukimwona amechange kabisa hadi hataki Doreen kabisa.
Ile ni kitambo, ile ni kitambo Lawi, ile ni kitambo sana, but unajua ile ni kitambo kama hata bado hata hawaja fall in love ile deep, lakini saa hii wamependana.
Na yeah. But he had already introduced her to our family. Just remember that.
Yeah, I know, and that's why tunasema tusijudge Riaga. Unaona? Let's not judge first. Kwanza tujue tutasolve alafu ndio tujue what next. Juu hata we you know your brother Riaga loves Doreen, si ndio?
Yes, I can't
Yeah, so let's not judge him. Let's wait and God asaidie.
but what happened that day, but what happened, I don't know, was it on a Monday? What happened can make me be stranded, and I have no say over that. Remember from that day I've been disturbed bro. Nikienda huku naongea hata hadi peke yangu, familia yetu imelaaniwa hadi niseme aje?
Familia yenyu haijalaaniwa, ni shetani anajaribu kuharibu vitu. Unaona? Si ati mmelaaniwa, si ati si tumelaaniwa. Mi I heard that devil ilikuwa imeingia ndani yangu, nilikuwa nasumbua. Hii haimaanishi nimelaaniwa, haimaanishi mmelaaniwa.
Sa niseme aje?
Kuna tu hard times.
Na hizo hard times ndo zinafanya mtu ana learn.
So bro, hard time. Let me tell you, every now and then hard time, every now and then hard time. For this matter, let me tell you, mi nishaenda hadi kwa pastors ambao najua ili tu watu waombee, but still I can't see any change. So what is my brother doing wakati huu? Anafanya nini?
Sasa ina anafanya kitu mbaya na ajui. Unaona, mi namtetea guys, Riaga ajui kitu anafanya. That guy ako possessed. Unajua brother yako, si ndio?
Bro, me I can't calm down cause whatever is taking place, me I know Riaga very well. The moment he turned to be a good person, up to now naona vitu zina change tena. I don't know where this devil came from. And still I can't call a devil by its name. I know devil is a bad person by that. Huh? But at times we just call it for like the way kuna wale ambao wanaita tu Mungu, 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 na kila ambacho wanafanya haifuati, haiendelei na kila ambacho inatakikana.
And that's why nakwambia siku hizi it's not about the pastors, it's about your faith. Juu siku hizi mapasta wengi ni wabaya. Kwa news unasikia wao mwingine sijui alifanya nini, mwingine amezika watu, sijui mwingine amefanya nini. So ni faith yako na kitu imehappen ya Riaga ni so unfortunate juu after Doreen kupata mama yake real, ndizo vitu zinafanyika. Ati ule mama Fei ametuma vitu zake zimemuingilia, so huwezi understand hizi vitu. Vitu spiritual. Some things are so spiritual. Najua si wote tuko sad, tuko worried and many many stuff. Na sasa mimi siwezi enda huko tu hivyo hivyo bila pastor. Unajua? Juu nikaenda bila pastor hiyo demon inaweza niingilia.
Lakini sasa tunasaidia Doreen aje? Hiyo ndio swali langu sasa.
Doreen kesho naenda kwake, so tutajua tu venye itakuwa. Tuwezi kosa ideas za kumsaidia and stuff.
Cause so long as disagreement ishaingia hapo, devil also is trying to work on its own.
Yeah, true.
Na inajaribu kufanya mambo zake. Na acha nikuambie, hii familia yetu ishakuwa na vituko, bro. It is not the first time, it is not the second time. Several it happened. Acha nikwambie, siwezi sema mara si leo pastor nani the Rafa alienda na pastor, si ndio? Lakini still we can't get any change.
But there was change There was change kwa Mama Doreen, nimesikia there was change.
Or do I lie?
There was change kwa Mama Doreen. But kwa Riaga hiyo shetani is very strong. Kuna pepo zingine unapigana nao for hours.
So for now, I'm here just for a solution.
Yeah, so the solution ni we keep praying, fans wa keep kuomba and alafu vitu zitakuwa sawa. Hatuna kitu yote tunafanya. Juu sahii tukifanya blame game ati oh sijui Lawi ndio amefanya hizi vitu, oh sijui Bosco na amefanya, sijui Alan, sijui Rijo, sijui Dave, oh sijui nani amefanya hizi vitu. No, blame game haitasaidia sahii. Sahii ni about prayer, fasting na kuweka God mbele juu na mwili hatutaweza kupigana na mtu, hatuwezi. We cannot.
Like if you can remember, to me nilikuwa najiuliza nikisema ama huyu bro wangu anataka kurudi venye alikuanga, mara o arudi kwa wale wasichana ambao alikuwa anatembea nao wakati huo, hadi
Hawezi rudi. Na hiyo ndio kitu shetani anajaribu kufanya.
ifike mahali alipoteza hadi kazi, bro. It is so hurting. Sisikii vizuri.
Naelewa usikii vizuri, but sasa tutafanyaje kama si kuomba tu? Huwezi enda tu kwa Riaga. Hata wewe sasa hufai kuenda tu.
But since you are the close,
Huwezi enda tu hivyo. Yes, I'm the closest of his friends. Juu tunashinda naye. But we sasa hatuwezi enda tu hivyo tu bure hivyo. So hata Rafa alienda na Pastor Peter huko, so juu
Mi naamini hakuna kenye itanitendea.
Naamini.
Hata mi naamini, but unajua tusi risk. Risking is bad.
Bro, siwezi sema I can't risk.
Mi kesho niko huko. Kesho niko huko. So hata kesho naenda, obviously napata Doreen, si ndio? But so faith yako iko wapi? Eh. You as a brother uko na plan gani before si tujafikiria?
Bro, my plan is I want Doreen to go back to her, yani mahali huwa anaishi.
Na si ako huko kwa Riaga.
Ako huko kwa Riaga lakini hana amani.
But hana amani, eh. Yes.
There's disagreement between those people.
It's sad manze, love ni hard, but sasa tufanyaje?
Hiyo ndo maana nilikucall bro.
Hata Alan mwenyewe bado hajaenda huko, bado watu huwezi enda tu hivi.
Hiyo ndo maana nilikucall.
Riaga is violent. Na unajua akisha kukurushia ngumi, huo mrushie, uadui inatokeanga hapo. Juu wewe pia utakubali urushwe tu ngumi.
Bro, that is my brother.
Yeah, I know he's your brother, but he was fighting with you the last time.
Siwezi kimbia. Even if he fights me,
Anakufukuza. So unajua you must be careful next time.
even if he fights me, still I must go.
No, the demon yenye iko ndani yake si ka ile yenye sijui iliniingilia, sijui queen mother blah blah blah. Ile demon ni mbaya. It's a violent one.
So tell me, tufanye aje?
We tutafanya, we tuombe tu ama kesho kama utakuwa tuende, but mi ndaenda. Yeah. We kesho tuende, ushaambia mamako tunaendelea?
Bro,
Have you told your parents?
let me tell you one, let me tell you one thing. Hata nitoke hapa niende kwa mam, bado imenikataza. Sijui nitaanza kutembea aje. Sijui nitaanza kutembea na nigongwe na gari kwa njia. But I'm still looking for a solution. Venye at least hii stress irudi chini, niende kwa mamangu, nimwambie hizi zote ambazo zinafanyika wakati huu. Like I know nikirudi kwa mam, chenye ataanza kusema na zile ambao ataanza kujiuliza ni mengi. My mom will even die of stroke.
Oh, naelewa, lakini si ni poa pia ukimwambia, unajua pia prayers za parents ni more. Riaga is hurt your mom, si ndio?
Actually, she has been praying for us.
Yes, and Riaga will be okay, so we keep praying. Kama mama anaweza na stroke kama ugonjwa ama mshtuko, hiyo basi tusimwambie, but hakikishe kesho umeenda ama mimi kesho mi lazima niende, unaona? So I'll go then ndakuja, I'll tell you nini nini inaendelea.
Please, Bosco, go.
Nitaenda, si leo niko huku kwako, then kesho I wake up in the morning niende huko kwa Riaga.
Please, Bosco, go. If it can change, yani it can change something in our family. Tafadhali enda. Because it is now too much.
Nitaenda,
It is now too much.
nitaenda Lawi, we nitaenda, we kesho we nakwambia venye kumeenda.
Because mimi kila ambacho tunapitia nilishajiuliza nijitie kitanzi ama nifanye aje.
Hapana, usijitie kitanzi, hiyo naye ni mchezo. Hiyo naye ukifanya tunakuja tunakushukisha na hiyo kitanzi yako tunaku.